Sana.
Na mtazamaji, tusonge mbele na taarifa zetu ambapo afisa wa polisi anayedaiwa kumuua kwa kumpiga kwa risasi mvulana mmoja ambaye alifumaniwa akichunga ng'ombe na wenzake katika shamba moja kaunti ya Machakos alilazimika kukimbilia usalama wake baada ya wananchi kutishia kumuua. Wanakijiji waliojawa na ghadhabu walichoma nyasi katika shamba hilo na kuteketeza ama na kutekeleza uharibifu mkubwa.
Nyasi na mvua ndio hii, sio fair karao. Ninakuomba sio fair karao.
Sasa tukakuja juu kwanza, akagonga moja ya juu ya hewa bunduki. Sasa tukaenda tukapindua ng'ombe pale mbele hivi, zikarudi. Yeye akapanda hivi na juu, akapinduka akamgonga.
Venye tumekimbia, yeye akaanza kutuambia tulete 6,000 atupee ng'ombe. Sasa unajua sasa si tumekimbia, tukifika pale chini tukaona ng'ombe amezileta huku akiwa na security wawili.
Ukiangalia vile huyo mwili umeshutiwa, ameshutiwa kutoka mgongo, bunduki ikakuja kutokea hapa mbele. Huyo ni mtu alikuwa ameenda, ni kama ameenda, yani
Jisalimisha.
amejisalimisha. Sasa ni mtu ambaye anakimbia. Sasa tunauliza askari, kusema ukweli, sisi tumekuwa watu anawinda watu.
Tumekuwa swara.
Hiyo ni kitu mbaya sana.
Tafadhali mtoe taarifa, eye witnesses, na msiogope kwa sababu tutawashunga. Kuna kitengo inaitwa Witness Protection Agency. Kama unaogopa ukitoa ushahidi utapata shida, hiyo kitengo sisi tutahakikisha umeshungwa vilivyo wakati wa kwenda kotini na mambo ingine mingi. Na relatives wa huyu kijana wetu kesho asubuhi wajitokeze, wakuje, ninawahakikishia mtaona justice ikifanya kazi.
Kwa taarifa hiyo, mtazamaji, niruhusu nichukue mapumziko mengine mafupi hapa leo mashinani, lakini